I, Jomo Kenyatta,
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Nitakuwa mwaminifu.
That I will diligently discharge my duties
and uphold
the sovereignty,
the sovereignty, integrity,
integrity, and dignity of the people of
and dignity
Ofisi ya naibu rais, hapo awali wakiitwa makamu wa rais, imekumbwa na misukosuko. Mnamo mwaka 1964, Jaramogi Oginga Odinga aliteuliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza chini ya rais wa kwanza wa taifa hilo Jomo Kenyatta. Hata hivyo, uhusiano wao ulianza kudorola kutokana na tofauti za kisiasa pale ambapo Odinga alipoanza kuhisi kutengwa na serikali, hali iliyomfanya kujiuzuru mwaka 1966.
The present government has reached a point of no return. It can only do for the people the little that the underground master allows it to do. Its guiding star has become personal gain. I therefore find it impossible to be part of it, and my decision is that from now on I should be free to join with wananchi in demanding that their voice be heard.
Kujiuzuru kwa Odinga kulianzisha hali ya mvutano kwa manaibu wa rais walioshika hatamu katika siku za usoni. Wakati Jomo Kenyatta alipokata kauli mwaka 1978, aliyekuwa makamu wake Daniel Arap Moi akachukua hatamu kwa mujibu wa katiba. Chini ya utawala wake hakutaka tafsiri ya kambare kila mtu kuwa na sharubu, kwani alibadilisha manaibu wa rais mara kwa mara. Ndani ya kipindi cha miaka 24, Daniel Arap Moi alibadilisha makamu wa rais mara 5 mtawalia, miongoni mwao akiwepo Josephat Karanji, Mwai Kibaki, George Saitoti pamoja na Musalia Mudavadi. Kipindi cha naibu rais Saitoti ilikuwa patashika nguo kuchanika, hali iliyomfanya Arap Moi kumla kichwa na kumwondoa katika kiti.
In the exercise of his powers conferred by the Constitution, the President has now relieved me of my duties as Vice President and Minister for Home Affairs. I accept this decision with honor and dignity.
Rais Mwai Kibaki aliposhika hatamu na kuwa rais wa awamu ya tatu mwaka 2002, uongozi wake ulikuwa kama pepo kwa muda, kwani hakukuwa na kashikashi kati yake na naibu wa rais kabla ya mwaka 2010 ambapo Kenya ilitangaza kupata katiba mpya iliyojipambanua kwa kukomesha kufutwa kazi kwa manaibu wa rais pamoja na rais. Katiba pitishwa ikaweka kipengele kwa naibu wa rais na rais kuchaguliwa kwa pamoja katika kipindi cha uchaguzi, huku kanuni maalum zikiwekwa iwapo mmoja wao atalazimika kuondoshwa mamlakani.
I, William Samoei Ruto.
Mtu wa kwanza kuhudumu kama naibu wa rais chini ya katiba mpya alikuwa ni Daktari William Samoei Ruto na mwambata wake Uhuru Kenyatta, mwana wa rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta, waliopigiwa kura mwaka 2013. Katika kipindi cha muhula wa kwanza, uhusiano wao ulionekana kuwa thabiti kabla ya maji ya miwa kutumbukia nyongo wakati wa muhula wa pili, baada ya mkono wa suluhu, yaani handshake, kati ya Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga mwaka 2018. Tukio hili linatajwa kumwacha Ruto njia panda, akihisi kutengwa na mpasuko wa wazi katika serikali ya Kenyatta na William Ruto. Historia ya sasa ni kama inaanza mwanzo. Naibu wa rais wa sasa Rigathi Gachagua, licha ya ahadi ya Rais Ruto kuwa naibu wake hatapitia kile alichopitia, sasa mambo ni hadharani ya kuwa ofisi hii ya naibu wa rais huenda ina mkono wa mtu. Wakati muda ukizidi kwenda matiti, ofisi ya naibu rais inaendelea kuchukua taswira mpya, hususa baada ya bunge la kitaifa na lile la Senate kumwondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Profesa Kithure Kindiki sasa amependekezwa kuwa naibu wa rais wa Kenya iwapo Rigathi Gachagua atatimuliwa rasmi katika wadhifa huo. Swali ni je, Kindiki anapaswa kufanya nini ili asikutwe na masaibu ya watangulizi wake katika ofisi? Mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokea nchini Kenya, Odoyo Owidi, anatujuza zaidi.
If you want a vice president that would be loyal, would not breathe on your neck, look for a Mwai Kibaki demeanor.
Je, mvutano baina ya ofisi hizi mbili kubwa nchini Kenya unatokana na hali ya kutokuaminiana au ukosefu wa maelezo thabiti kuhusu majukumu ya naibu rais, au ni siasa za urithi za kiti cha naibu wa rais tangu enzi za Jaramogi Oginga Odinga? Jina langu ni Dennis Samora.